Na sikiza this. Sikiza very well. Nishike vizuri sana.
Kas ak ikasan komie.
This message is very wonderful for you.
Yes.
Tutaenda mbinguni.
Kibendi kipsengwet.
We will stay there for 1,000 years.
Ak kibur kenyisiek 1,000.
Hebu uliza jirani yako, how old are you?
Len inye kenyisiek ata?
Imagine saa hii uko 56, 40 na bado saa hii ni mgongo bado inakuuma.
Nguni itinye 40, 56. Ako amin soet nguni.
Biblia inasema tutaenda mbinguni tukae for 1,000 years.
Mwae Bible kole kiburi en kipsengwet kenyisiek 1,000 yekakobataita
After 1,000 years tutarudi hapa tena.
keweke kora ng'wony.
I will give you a sermon another day.
Betut age akonok scripture noton.
Are you getting me?
Ei,
Hii dunia yote kwanza itamalizwa.
kitare ng'wonynduni tugul.
Yote, kila kitu itamalizwa, itachomwa kila kitu, iharibiwe kila kitu, itamalizwa kila kitu kwa hii dunia.
Kibele ketare kit age tugul en ng'wony.
Baada ya kumaliza kufunga kila kitu kwa hii dunia, and then heavens go.
Yekaketar kiy age tugul,
We go to heaven.
kebe kipsengwet.
Mbinguni, tukae mbinguni for 1,000 years.
Kibibur kenyisiek 1,000 ak keweke kora.
After 1,000 years ndio tunarudi. Lakini wenye walienda jehanamu hawatatoka tena milele, kwa sababu inasemekana kwamba this is the hell forever.
Len icheket chebendi araraita komakomong'u kokeny.
Hakuna kutoka tena. I remember the prophet Uebert Angel alisema kwamba
Abwoti maotiot Uebert Angel
siku moja alimanage kuingia hell.
ale ki betut agenge kokitun kochut araraita.
Sikiza, alichukuliwa mpaka hell na akachukuliwa mpaka mbinguni.
Kikimut akoi araraita ak kimut kipsengwet.
Akasema in hell, si sahi unavuta hewa hivi mzuri, unavuta vizuri hivi.
Kolen araraita. Yes.
Hata usikii vile, yani unasikia tu oxygen inakuja hata na inatoka, inakuja, inaingia, inatoka, inatoka.
Manguni chute inye koristo komie. Ikose kityo koristo konyone ak komondo ak ichuti ak imong'u.
Alisema ukiingia hell, hata before uingie pale, akasema there is another smell ndani yake kwa hiyo chumba.
Kole kotomo ot ichut yoto. Kole komiten haribut age en oritinyi. Ei.
Smell.
Miten
Kwanza hiyo smell ikikuja tu, ikikugonga tu, pa!
kole ngokwerin haribunoto
Unasikia ni mbaya sana.
ikose koyam missing.
Na akasema kwamba pale kuna vidudu.
Kolen yoto komiten tiong'ik.
Are you getting me?
Yes, miten kutik.
Kuna vidudu pale.
Miten kutik yoto.
Are you getting me?
Yes.
Kuna vidudu zinakula watu pale.
Miten kutik cheome biik.
Na akasema kwamba oxygen kwa watu ambaye wako jehanamu.
Kole koristo en biik chemi araraita.
Sikiza very well. Unajua jehanamu ni hapa chini.
Ei, araraita ko ng'weny yu.
Jehanamu ni hapa. Jehanamu iko hapa chini.
Miten ng'weny araraita.
Lakini heaven iko wapi? Iko mbinguni.
Lakini kipsengwet komi barak.
So siku ile watu wataenda mbinguni, wengine wanaenda mbinguni, wengine wanaenda hell hapa.
Betunoton kobendi biik alak kipsengwet kong'etu alak en ng'weny.
Ndio Biblia unasikia inasema kwamba tumepewa majina, amepewa Yesu majina ambaye inashinda majina yote.
Noton mwoe Bible kole kikochi Jeiso kainet nesire kainaik tugul.
Juu mbinguni, chini ya dunia, mpaka chini kabisa.
En ng'weny ak en ng'weny, kureretab ng'wony ak en ng'weny kabisa.
Are you getting me? Chini ya ardhi, kumaanisha kuna watu wanaishi hapa na kuna watu wanaendelea na sherehe chini hapa.
En kureretab ng'wony. Kobor kole miten biik chemiten kureretab ng'wony ako tesetai akichek sherehe.
Are you getting me?
Yes.
Kuna watu sasa wanaendelea, wako hapa chini, wanangojea the time of judgment.
Miten biik chetesetai ak sherehe ng'weny konye betut noton nebo kirwoket.
Sikiza my people.
Kas biikyuk.
The man of God akasema alipoingia pale akaona watu vile wanateseka.
Komwa kiboitinikab Jehova kole kingochut yoto koker ele nyalildo biik.
Sikiza.
Kaso.
Anasema kwamba the oxygen
Kole koristo.
inareleasiwa oxygen in 1 hour.
Kole kityoche koristo en sait agenge.
Are you getting me?
Yes.
Watu wanakuja, una receive hivi.
Kole ichute kabisa.
Alafu ukisha receive kidogo tu, ukisha futa kidogo tu hivi, tena inafungwa.
Yekorichut keker.
Akasema kwamba wakati when you are about to die, tena inareleasiwa.
Yon nekit ime kityakta kora.
Akasema kwa nini wanafanyia watu hivi?
Ene sikeyachi biik kunoto?
Akasema kwamba ni kwa sababu ulikataa kumfuata huyu Yesu, sasa utateswa milele.
Kole amun kieshe isib Jeiso kunoto kinyalilin koikeny.
Are you getting me? It is a punishment ya milele.
Kinoni ko keretab kong nebo koikeny.
Hello?
Amen.
It's a punishment for what?
Ya milele.
Milele.
Yes.
Praise be to Jesus.
Amen.
Praise be to Jesus.
Amen.
So, kitu moja nataka nikuambie as a children and the Christians of children Christians.
Kit agenge nemoche amwaun ko lagokab Jehova.
Heaven is in heaven. Heaven ni juu.
Kipsengwet ko barak.
Na hell iko chini hapa.
Ako araraita komiten ng'weny yu.
Na hapa chini, hapa chini kuna mara tano hapa chini.
Ako ng'weny ireu Kiboityo konyil mut.
Are you getting Me? Hapa kuna mara tano. Kuna ya kwanza kuna hii earth.
Miten ng'wendushek mutu, miten ng'weny nekekere.
Are you getting me?
Yes.
Kuna earth.
Miten ng'wendut nekemi.
Earth.
Earth.
Alafu tunaenda kitu inaitwa abyss.
Keba abyss.
Tunaenda kingine inaitwa Hades.
Keba Hades.
Tunaenda kingine inaitwa Tartarus. Alafu naenda Gehenna. It is the deepest in earth.
Ani kebe Gehenna.
Iko chini kabisa.
Ng'weny kabisa.
Iko chini kabisa.
Miten ng'weny kabisa.
Na huko ndio watu wataenda chini.
Ako yundo kebendi biik.
Hello?
Yes.
Praise be to Jesus.
Amen.
Are you getting me?
Yes.
Are you getting me?
Yes.
Are you getting me?